Na mbwa anayeshambulia ni huyu aliye katika mkia.
Wakaweka mpaka sumu ya panya pakti zisizopungua kama 3-4, lakini huwezi amini yule mbwa alikula na hajazurika kwa chochote.
Ni mwendo wa takribani kilomita 33 kutokea Palm Village Mikocheni jijini Dar es Salaam, safari inayotupeleka moja kwa moja katika eneo la Kigogo Fresh B ambapo hofu na taharuki vimetanda miongoni mwa wakazi.
Kwa hiyo yule tumeshamkimbiza anakuja kwa kasi.
Hapo tunaona hata damu zote hizi za.
Kwa kawaida tumezoea kusikia mapambano ya mtu kwa mtu, lakini safari hii simulizi ni tofauti. Ni mapambano kati ya binadamu na mnyama aina ya mbwa, tukio ambalo linazua hofu kubwa kwa jamii.
Yaani ukimuona ukikutana naye unaweza ukasema huyu sio mbwa, ni fisi.
Walikuwa watatu, mmoja ndio alikuwa amemng'ata, wale wawili pembeni walikuwa wanabweka. Wamemjeruhi kichwani na kwenye mguu na sehemu za mbavu, kwenye mbavu.
Pasina kupoteza muda, tukaanza safari ya kuelekea eneo la tukio kushuhudia kinachoelezwa kuwa ni msako mkali wa mbwa hao. Hii si hadithi ya kubuni, bali ni tukio halisi linalowakumba wakazi wa Kigogo Fresh B.
Walikuwa mbwa watatu. Kuna dume mmoja wanaita bulldog kwa maana ya ule ukubwa wake, mdomo mkubwa, amekatika mkia, lakini anasumbua sana, hasa watoto wadogo. Mtoto mdogo akikutwa njiani hana bahati, atang'atwa, atashambuliwa. Wengi kama mlivyoona tulivyopita sehemu mbalimbali, wameng'atwa sana, tena sio kung'atwa, ile ni kuliwa.
Sasa hivi naumwa, uwezo wa kuhudumia sina. Sasa hivi yani dawa yake natumia maji ya chumvi na moshea. Yoyote tawe mgusa nisaidie. Sindano kachoma mbili tu, hamna sindano, hamna kidonge.
Na alitakiwa achome sindano ngapi?
5.
Pengine Bwana Jeremia, tuambie unajishughulisha na nini, lakini juu ya changamoto ama kero ya uwepo wa mbwa, vita inasemekana ipo huku ama harakati za mapambano baina ya wananchi na mbwa ambao wamezua taharuki.
Mimi kazi zangu kwanza ni mjasiriamali mdogo mdogo, lakini hivi karibuni takriban kama miezi kadhaa, kwa kweli tumekuwa na vita ambayo ni sintofahamu, ambapo tumezoea kuona vita za binadamu kwa binadamu, lakini saizi tumeingia na taharuki ya vita ya mbwa na binadamu. Kwa kweli mimi kama mimi nimejitolea kuwa ni mlinzi shirikishi ambaye nimesahau kabisa kulala kitandani, ambapo mawindo yangu yote ni polini, msituni, yani nashinda nikimuinda huyu mbwa kwa sababu ni tishio kabisa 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 kabisa.
Na ni mbwa wa namna gani? Maana tumezoea mbwa tunatumia kama ulinzi.
Yani huyo mbwa kwa kumuelezea nashindwa namna kumuelezea kwa sababu ni mbwa jeusi hivi mkubwa mkubwa, lakini yani jinsi alivyo ni kama vile amepata mafunzo ambayo yani sio ya kawaida, yani sio kama mbwa ambao mimi nimewazoea kuwaona mtaani. Yani ni mbwa ambaye kiasi kwamba majuzi nimemkuta sehemu kabanwa na mtego. Kwa kweli namna alivyofanya ule mtego sikuweza kuamini kabisa yani.
Alitoroka katika mtego.
Yani kuna mtego ulikuwa umetegwa. Sasa ule mtego ulikuwa ni wa nyuzi kama unavyojua hizi nyuzi za kutegemea wanyama wakubwa. Sasa baada ya kumkuta pale kanasa, sasa manake mimi nilikuwa na mkuki. Ikabidi mimi nizunguke ili nimpige na ule mkuki. Sasa baada ya kuniona kwamba mimi nishamuona, akafanya kama anazunguka kwenye kichaka fulani hivi, akiwa tayari ameshikiliwa na ule mtego. Sasa kuna jamaa yangu mwingine alitokezea kwa nyuma akawa na mshale ili ampige yule mbwa. Lakini huwezi amini, yani baada ya kuona kama anataka kupiga mshale, alivyokata ule mtego kwa kweli sikuweza kuamini yani.
Tukio kama haya imekuwa nadra kutokea, pengine vipi kuhusu imani za kishirikina, watu hawahusishi nayo hilo tukio au mkasa huo?
Hilo haliwezi kukosekana kwa sababu kwa mbwa tuliozoea kawaida, kwa namna tulivyoweza kumtegea mitego, kumuwinda, sidhani kama yani atakuwa ni wa kawaida, kwa sababu walio wengi wanasema ni ana imani za kishirikina, kwa sababu kuna watu walijitolea wakanunua nyama zao wakaweka mpaka sumu ya panya pakti zisizopungua kama 3-4, lakini huwezi amini yule mbwa alikula na hajazurika kwa chochote. Kwa hiyo matumaini yetu walio wengi tunahisi kwamba yule mbwa atakuwa anatumika na imani za kishirikina. Kwa sababu unaweza kumuona huyu hapa, lakini anavyokupotea. Mfano kama mimi nilivyoona amenasa kwenye mtego, namna alivyonipita mbele yangu, Sikuweza kujua amepita vipi vipi yani.
Mbwa akitafutwa, mbwa anakimbilia msituni. Mbwa akitafutwa, mbwa anakimbilia msituni. Akionekana dakika mbili, dakika mbili ameshapotea. Kwa hiyo tunaumia wananchi, tusaidieni. Tusaidieni wananchi wenu. Tunaumia sana na tatizo hili limekuwa ni sugu, manake mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, mtu wa saba, mpaka wanafalamia mpaka pikipiki wanavyopita hivi. Kuna mbaba majuzi kafalamiwa na pikipiki lake, anasema apaki amwangalie mbwa, mbwa akakimbia, alikoelekea hajajua ameelekea wapi. Kwa hiyo hili tatizo limekuwa ni sugu, tunaombeni mtusaidie.
Na we mtoto wako ameng'atwa ama ni mjukuu, ilikuwaje?
Mimi ni mwanangu alikuwa anamfuata mwanafunzi shuleni, alivyofika pale ndio mbwa wakamshambulia, na mbwa anayeshambulia ni huyu aliye katika mkia. Ndio ni mkubwa, ukimwangalia macho yake.
Ana ukubwa gani ukimwangalia?
Mimi najua mwanzo nilikuwa nakutana naye biashara zangu za kutembea tembea, nikimuona kule jinsi anavyoangalia na masharubu sharubu fulani hivi.
Hawa mbwa wameingia kwenye eneo husika naloishi hapa. Hatimaye hawa mbwa wakawa wameshambulia watoto wa majirani, ambaye mjumbe Kunkudi akaniita akasema, bana, hawa mbwa wameshambulia majirani, naomba tufanye msako wa kuwasaka, vinginevyo bila kufanya hivyo watamaliza watoto hapa. Watoto wakati wakiwa wanaenda shuleni wanashambuliwa kwa muda ya asubuhi na jioni. Sasa hatimaye sisi wenyewe tukaamua na majirani na ndugu wengine tukaanza msako. Tulivyotoka kwenye msako tukaenda tukaona hamna jinsi nyingine, tukaandaa mtego kwanza, tukawatega sehemu wanapoingilia, wanaenda porini, wanajifanza, wanakaa mule, baadaye wanarudi muda wa jioni au asubuhi, wanakuja kutafuta chakula. Hatimaye tukawa tunawasaka kwenye majumba ambayo yameezekwa, yale ambayo hayajawekewa mabati, wanajipanza mule wanakaa. Tukawasaka wee, wale mbwa akawa amejitokeza dume. Ile dume akiwa na majike wakakimbia pale, wakaelekea kwenye sehemu ya mtego. Walivyoenda kwenye sehemu ya mtego akajinasa dume, lakini kwa bahati mbaya yule dume, ile kambi ikawa sio imara, yule dume akakata. Hatukukata tamaa tena, ikabidi tutafute akili ya kutafuta mtego ambaye ni mgumu. Tukatafuta mtego wa kamba hizi za pikipiki, tukaenda tukaanza moja, tukatega na huku tunawasaka na wenzangu tukiwa kwenye ulinzi na huko malindoni humu hatulali usiku mzima mchana mzima tunawatafuta. Hatimaye tukaamkia, akakimbia jike likaenda likajinasa mara ya kwanza, tukalishambulia na kuliua. Tukaendelea vile vile kuwatafuta wale mbwa, tukatafuta tukakuta wakiwa na lile dume, dume likawa limekwepa likabaki nyuma, tena jike akajinasa, tukaenda tukampiga mshale na pale na mikuki tukamuua. Tukatafuta tena mara ya pili, ya tatu huyo tukamkuta mbwa mwekundu tena naye akakimbilia maeneo hayo, tukamtandika mshale, huyu naye kawa kafa. Lakini hao mbwa ni kero, tunaomba msaada kwa serikali.
Changamoto iliyotukuta ni mimi mwanangu. Asubuhi wao walikuwa wawili, yeye na mdogo wake, wameongozana wanaenda shule. Mdogo wake alikuwa mbele, kakake alikuwa nyuma. Akamwambia kaka, mbwa hao walikuwa wamejificha pembeni hivi. Kaka, mbwa hao, unavyojua watoto. Alipomwambia kakake, kaka, mbwa hao, wakageuka nyuma ili wakimbie wawatoroke wale mbwa. Bahati mbaya kakake akateleza akaanguka, ndio mbwa kuja kumshambulia na mdogo wake akakimbia kuita jirani, kakangu huko anang'atwa na mbwa, njoni mumsaidie.
Na amemjeruhi katika maeneo gani ya mwili wake?
Mbwa wale walikuwa watatu, mmoja ndio alikuwa amemng'ata, wale wawili pembeni walikuwa wanabweka, wamemjeruhi kichwani na kwenye mguu na sehemu za mbavu, kwenye mbavu. Mimi ninachoomba kwa serikali watusaidie kumtafuta huyu mbwa, kwa sababu ishakuwa ni changamoto mpaka mtu ukitoka nje hivi unaogopa, unatembea njiani unakuwa na wasiwasi, na watoto kama hivi mnapeleka shuleni, lakini bado tuna wasiwasi kwa sababu yani changamoto ni kubwa.
Niling'atwa na mbwa nilikuwa naenda shule mimi na wenzangu barabarani.
Ehe, mkiwa mnaenda barabarani nini kilitokea?
Mdogo wangu akageuka nyuma akakimbia, mimi nataka kukimbia nikateleza, ndo akaning'ata.
Na amekung'ata maeneo gani?
Kichwani na kwenye goti.
Nani alikuja kukusaidia?
Na baba alikuwa anakaa kwa Mpemba, ndo Isma akaenda akamwita, akaamka akaja.
Alivyokuja
Akaona mbwa ameshakimbia.
Akafanyaje?
Nikatembea akaja akanichukua akanifikisha mpaka pale, ndo mama akaja akanichukua.
Katika kipindi cha miaka 10 ushawahi kushuhudia taharuki ya namna hii kati ya mbwa na binadamu, na mbwa ambaye anatajwa si wa kawaida?
Hapana, hii imetokea mwaka huu kutokana na hali halisi ya yule mbwa kupotea katika mazingira ya kutatanisha kwa mtu tusiomfahamu, na huyo ndio anaotupa matatizo, kwa sababu huwa anacheza sana na watoto wakubwa, sio sana, ila watoto. Akimkuta mtoto basi yeye anaona kama nyama ya kula, na ndio wanaowajeruhi. Sasa mpaka hivi sasa ni watoto sita takriban wote washajeruhiwa, na muda kuonekana, yani hatutumii muda, yani ana muda kuanzia labda asubuhi sana na usiku kuanzia milango ya saa 1, saa 2, saa 3 mpaka saa 4, yani mida hiyo yeye huwa anacheza kwa sababu ndio anahangaika. Umeona? Na kukaa kwake sio kama, yani muda mwingine anakustukiza tu unakutana naye ana kwa ana. Umeona? Lakini kwa mkubwa hawezi kumzuru, ila akimkuta mtoto ndio tatizo. Ndio tatizo la mbwa huyo.
Na kwa uzoefu wako ni mbwa wa kawaida tu ama kuna namna nyingine watu wanaweza kufikiria?
Hapana, yule ni mbwa. Ila yule ni mbwa mkubwa, ni aina ya bulldog, kwa sababu wale mbwa wenye mapua makubwa, wenye madomo makubwa. Yani wale ni mbwa wakubwa, wale wakubwa. Yani ukimuona, ukikutana naye unaweza ukasema huyu sio mbwa, ni fisi. Umeona? Ila ni mbwa kwa sababu unamuona ukimsogelea karibuni na unajua kabisa huyu ni mbwa, alafu waliofunzwa ni wale mbwa wanaofugwa ndani ndio waliotoka na sasa hivi anawajeruhi watoto.
Wewe ni mjumbe, pengine nini sasa kifanyike ili pengine kupata tiba juu ya hiki ambacho kinaendelea?
Mimi naomba kitu kimoja, kwa sababu wote sisi hapa tuliokuwepo huku ni wananchi. Kama ni wananchi, serikali ipo, inatakiwa wachukue hatua za haraka sana, kwa sababu tunazidi watoto kujeruhiwa. Sasa hatimaye ipo siku unaweza ukamkuta mtoto, matokeo yake anaweza akaua huyu. Huyu mbwa ni mkubwa kwa mtoto, kimo cha mtoto hauwezi kumweza mtoto, mbwa ni mzito sana yule. Umesikia? Yule ni mbwa ni mzito sana. Naomba kama serikali inatusikia, watupatie watu ambaye kwamba akuja kumtafuta huyu mbwa kivyovyote na afe kwa mara moja. Yaani imekuwa tishio kwa watoto. Tunashindwa watoto kwenda shule. Unashindwa kumwacha mtoto wako kwa uhuru kwa kusema eti mimi labda nimekaa hapa mtoto wangu akacheze pale. Sasa tumekuwa kama tuko Vietnam. Hiyo si kweli jamani. Tunaomba mtusaidie. Kama mnatusikia basi mtusaidie. Kwa moja la 11 la huyu mbwa limekuwa tishio kwa kwetu sisi, imeshakuwa tatizo.